Kama unapata maumivu ya mgongoni hasa katika maeneo ya chini ya mgongo aidha karibia na kiuno, na yamekuwa yanakutesa kwa muda mrefu na umejaribu kutumia kila njia, basi unaweza kujaribu kufanya mazoezi haya ambayo yatakusaidia kuweza kupunguza maumivu hayo. Na ni moja mazoezi ambayo tumekuwa tukitumia kuwasaidia watu wengi ambao wenye changamoto kama yako. Hivyo na wewe leo hii unaweza kujaribu mazoezi haya and then ukaweza kuyaona namna gani yanafanya kazi. Na tutakueleza ni mazoezi ambayo ni rahisi, unaweza ukafanya ukiwa nyumbani kwako, hauhitaji kuwa na equipments wala kwenda gyms, but ni mazoezi ambayo yana target kabisa kuweza kuondoa maumivu ya mgongo. Na kama pingili zako zimebandana, basi kwa kufanya mazoezi haya itasaidia pingili kurudisha katika hali yake. Lakini pia kitu cha muhimu unatakiwa kuzingatia lishe pamoja na tiba, na ukiapply na mazoezi haya maana yake matokeo utayaona haraka sana. So nisikuchoshe, tuanze kuelezea ni mazoezi gani na unaweza kuyafanya vipi. Kama unavyoona katika picha hapo, hiyo ndo zoezi la kwanza, tunaita zoezi la mkunjo, ambapo unakaa katika position hiyo kwa takriban dakika 2, 3 au mpaka 5. Na zoezi hili ni zuri sana ukifanya pindi unapoamka asubuhi. So kama unaamka asubuhi unapata maumivu makali sana katika maeneo ya mgongo, basi hili ni zoezi la kwanza kabisa ambalo unaliweza kufanya ukishuka kwenye kitanda chako. Inasaidia kunyosha mgongo wako na kuondoa maumivu ambayo yanatokana aidha kwa pingili kubandana au labda mgongo umekaa vibaya. So hilo ni zoezi la kwanza. Baada ya kumaliza zoezi la kwanza, hili ni zoezi la pili ambalo litafuata. Utakaa katika position kama unavyoiona kwenye picha hapo juu. So hiyo position manake itasaidia kunyoosha uti wako wa mgongo. Na hii mara nyingi huwa inatokea kama vile pingili zako labda zimebandana au zimesogea. So it means kwa kujipinda hivyo manake unaunyoosha mgongo wako na kuzivuta zile pingili pamoja na ile diski ambayo inakuwa imeminywa kurudi katika hali yake. Kwa hiyo ukifanya hivi inasaidia kupunguza maumivu. Kwa hiyo utakaa katika position hiyo kwa takriban dakika 3 mpaka dakika 4 5. So inategemea na wewe mwenyewe. So ukiwa utaanza kujipinda taratibu, ukiona maumivu kidogo yanapungua, unazidi mpaka unakaa position hiyo. Kama ni maumivu makali, nafasi utakayoishia isimizi unasikilizia hapo hapo, and then utakuwa unafanya kila siku mpaka utaweza kukaa katika position kama hiyo nzuri. So baada zoezi la kwanza la mkunjo, hili ni zoezi la pili. Ukishamaliza unafanya zoezi hili la tatu. Zoezi hili la tatu linalenga sana katika haswa ukiwa maumivu yako yako chini karibia na usawa wa kiuno kwenye zile pingili ambazo zinashikana na kiuno. Kwa hiyo utakaa, utalala chali kama unavyoona kwenye picha hapo, utatafuta sehemu ambapo pamenyooka, sakafu iliyonyooka, so utalala chali alafu utajinyanyua kidogo kama hatua ya pili katika hiyo picha inavyoonyesha. Ikiwa labda maumivu sio makali, ni ya kawaida, it means utaenda katika stage ya tatu, eneo utasikilizia maumivu, na kama bado labda maumivu unaweza kuyamili, eneo utaenda katika stage hiyo ya nne. It means hapo sasa manake unaziweka sawa pingili zako za mgongo, pamoja kama diski imekuwa imeminywa, it means inakaa sawa. Kwa hiyo utaanza taratibu, usilazimishe. Kama unaona unafika stage ya tatu ama maumivu makali, it means utaishia hapo hapo kwanza na unasikilizia, and then ukishazoea hiyo position, it means utasogea kidogo. Hii inasaidia pingili zako zikae sawa na ziweze kukaa katika hali yake, hivyo pia inakusaidia kuondoa maumivu. So kama unaamka unapata maumivu makali sana, basi ukiamka asubuhi hakikisha zoezi hili unafanya. Na mazoezi hayo unafanya asubuhi, lakini pia usisahau hata usiku wakati unakaribia kwenda kulala unafanya. Lakini pia kuna aina ya mlao unatakiwa kulala ili kuepusha maumivu unapoamka asubuhi. So kuna video yake ipo, unaweza ukaitembelea and then ukaona katika channel yetu nimeelezea. So hilo ni zoezi la tatu. Zoezi lingine ni kama hiyo unavyoona kwenye hiyo video inavyokuelekeza, utakaa katika hiyo position, na hii inasaidia kuondoa maumivu ambayo unapata katika maeneo ya mgongo. So utafanya zoezi hilo, utakaa katika hiyo position kama dakika 2, 2, 3, 4 mpaka 5, usizidishe zaidi ya 5. Kwa hiyo utafanya nayo zoezi hilo kuanzia asubuhi. So utaunganisha na zoezi hilo pia. Zoezi lingine ni hili hapa, utakaa katika position kama hiyo video inavyokuonyesha, na hii ni zoezi zuri sana endapo kama unapata hata ule ugonjwa wa sciatica ambao wa mishipa unatoka kwenye makalio mpaka kwenye miguu ambao unauma, kwa kufanya zoezi hii unaweza kurelax ikapunguza maumivu. Kwa hiyo nao utafanya zoezi hilo, utakaa katika hiyo position kwa takriban dakika 3 mpaka dakika 5.
Kwa hiyo hayo ndio mazoezi ambayo unaweza ukafanya pindi unapoamka asubuhi kama una matatizo ya maumivu ya mgongo. Pamoja pia unatakiwa wewe unazingatia sana lishe. Unatakiwa kuepuka vyakula ambavyo vinavyoongeza uchochezi na kuzingatia lishe ambayo itakuwa ni tiba kwako. Lakini kitu cha muhimu unapoamka asubuhi, hakikisha unafuatisha haya mazoezi, na unapoenda kulala pia hakikisha unafanya haya mazoezi. Kwa kufanya kwa takriban zaidi ya siku 7 mfululizo na zaidi, utaona matokeo mazuri na maumivu yatapungua. Na ukiwa unapata tiba ya uhakika, it means kwamba utapona kabisa changamoto yako. Kwa hiyo unaweza kujaribu mazoezi kisha ukaja kutupa mrejesho kwamba umeona matokeo gani. Kama utakuwa na swali lolote unataka kufahamu, unaweza kuuliza kwenye comment and then nitajibu swali lako, au kama unahitaji ushauri unaweza kuuliza kwenye comment. Lakini pia itakuwa vyema ukashare video hii kwa wengine ili nao waweze kufaidika na kupata elimu kama ya kwako, kama ile uliyopata wewe, ili nao iweze kuwasaidia kuondokana na maumivu haya. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hiyo hapo chini.